Mambo baby.
Mabaya.
Kwa nini unasema mabaya mpenzi? Kuna tatizo?
Unajifanya hujui?
Tafadhali, naomba unifahamishe, kweli mi sijui.
Yaani hata unipendi. Kila siku unaniita baby na hutaki kuja kulala kwangu.
Lakini si nilikuambia kuwa nina mke?
Kama ulijua kuwa una mke, kwangu ulifata nini?
Aa, usifike huko Mona. Kweli mi nakupenda na kukudhihirishia hilo leo jioni ninakuja kwako na nitakaa kwako siku 3.
Wow, asante baby. Sasa hapo ninaamini kweli unanipenda.
Basi ngoja niweke mipango yangu sawa. Muda wowote tegemea ujio wangu hapo.
Sawa, nakusubiri mpenzi.
Poa, baadaye.
Haya baba, vipi tena na mabegi jioni hii unaenda wapi?
Aya, umeniwahi. Yaani ndio nilikuwa nakuja jikoni kukuaga. Nimepata dharura kazini, naenda kwenye semina Dodoma kwa muda wa siku 3.
Sawa mume wangu, lakini kabla hujaenda naomba tusali.
Sawa mke wangu, hilo ni jambo jema kabisa.
E Baba, nisaidie mume wangu afike salama safari yake.
Amen.
Mpe nguvu katika yote atakayofanya huko.
Amen.
Akitaka kufanya uasherati ashindwe. Akifanya uasherati apatwe na janga baya kwa uwezo wako Bwana. Yaani akifanya uasherati afie huko huko kwa mateso makali.
Maombi gani sasa hayo? Haya basi, siendi tena semina, ufurahi wewe.